Video klipu hii inamuonesha mwanamuziki Nay wa Mitego akiwa yuko pamoja na vijana kadhaa mtaani kwake, akiwa anaendesha gari yake na akipiga story, kubadilishana mawazo. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram aliweza kuchapisha ujumbe ambao ulisomeka hivi: kwenye vijana wangu waishio mtaani, nilivyoenda kuwaona, mmoja alikuwa anaumwa na wenzake akaniambia, rais wetu, mwenzetu mmoja anaumwa. Tukampeleka hospitali, akapata vipimo, akapata na dawa. Wakaanza kupiga story wakati nawarudisha maskani kwao pale Ubungo Mataa. Nimewashauri kujiepusha na mambo kadhaa, akapeleka na hashtag ya rais wa kitaa. Sasa kupitia hiki ambacho amekifanya Nay wa Mitego, comment zimekuwa ni nyingi sana, huku wengi wakionekana kupongeza kile ambacho amekifanya Nay wa Mitego. Huyu hapa anaitwa Chad Talent, akasema rais akikubali kile alichokifanya kwa kuweza kunyosha mikono juu. Comic Cliff akasema hii ni kubwa sana mzee. Musa Wahed mtu wa maana kabisa huyu. Huwezi kumkuta anacheza kule Dodoma. Yeye ndo maoni yake ameyaweka hivyo bwana. Huyu anaitwa Chatu Mandota, yeye akasema ni vile tu wanakuona mkorofi, ila huyu baba ana roho ya kipekee kwa vijana wenzake, ana utu sana. Mungu azidi kukulinda kakaangu. Chatu Mandota yeye akaamua aiseme kwa namna hiyo hapo. Huyu mwingine akasema mtu wa Mungu kabisa, Byronson. Okay, huyu anasema huku mtaani kwetu siku nyingi hujapita kaka, tuna hali mbaya sana. Huyu anaitwa Genuine 8. Huyu mwingine anasema wanaposema hip hop ni maisha na sio kurap tu, this is the meaning, ishi unachokiimba, peace and love, unit and having fun, those are the lyrics of KRS-One. Hiki ndio kitu ambacho amekimaanisha bibie huyu ambaye ametoa komenti hiyo. Lakini pia Ishi Kwingi Master James Moto pia ameweza kusema hivyo. Lakini ujumbe mkubwa kabisa kutoka kwa Mary Z Makeup, yeye amesema utu wema, hakuna unachopungukiwa chochote ukimtendea mtu wema zaidi ya kujiongezea baraka. Mnaosema si sawa kuchukua video ni upuuzi, tuko kwenye dunia yenye utandawazi sana. Kupitia hili kuna mtu ataenda kumuinua mwingine na mwingine yupo anayesaidia bila kuchukua video na asitoe kwa moyo. Tujifunze kuwapongeza watu wakitenda mema. Rais wa kitaa, hongera kaka, unatengeneza kesho yako njema, na kama si yako basi Mungu halali na deni atafanya kwa uzao wako. Hayo ndo maoni ya Mary Z Makeup akimzungumzia Nay wa Mitego kutokana na hiki ambacho amekifanya. Rais wa kitaa Mwakatozo kanyosha moto, kanyosha mikono juu kuweza ku appreciate kile ambacho amekifanya. Itakuwa ni swadakta sana kama na wewe pia utatoa comment yako.